Usiku wa Alhamisi ya wiki hii, Kanye West amefanya show ya pili ya usikilizwaji wa album yake ya 10 Donda katika uwanja wa mpira maarufu jijini Atlanta nchini Marekani uitwao Mercedes-Benz. Awamu hii amelipiga chini jaketi lake jekundu na kuwapa shavu Balenciaga waliomtengenezea jaketi jeusi pamoja na kutinga akiwa amevalia bulletproof vest. Hakuwa mwenyewe safari hii. Baada ya kugeuza uwanja huo kuwa makazi yake kwa wiki mbili, alipata kampani ya mashabiki kibao waliocheza naye wakimzunguka uwanjani hapo. Ilikuwa ni sherehe kabisa. Muziki ulikuwa tofauti pia. Kanye alicheza nyimbo nyingi mpya pamoja na zile alizozicheza awali, lakini zikiwa na mabadiliko kiasi. Kwa maana hiyo ni kuwa album ya Donda inajitengeneza machoni mwa watu. Hata hivyo, album hiyo iliyotarajiwa kutoka Alhamisi hadi Ijumaa hii bado haijatoka rasmi na mashabiki wake wanaendelea kuumia moyo zaidi. Haya ni mambo 11 unayopaswa kuyafahamu kwenye usikilizwaji wa pili wa album hiyo ambayo nimekukusanyia. 1. Kanye amefanya mengi sana katika wiki mbili. Kumekuwepo na maongezi mengi katika kipindi cha miaka 10 iliyopita kwamba Kanye hatumii muda wa kutosha kwenye muziki wake tena. Na ni kweli hoja hiyo ina nguvu kabisa. Akiwa amejikita zaidi kwenye fashion, ni wazi kuwa haweki nguvu sana kwenye kutengeneza album zake kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini katika wiki mbili zilizopita hajaondoka katu kwenye uwanja huo, ambapo akili na nguvu zake zote alizielekeza katika kuiandaa album hiyo mpya. Na bila shaka umeona picha, video za chumba alichokuwa analala, kitanda cha kawaida kabisa. Yaani ameamua kuishi kama vile shule, boarding ama jela. Kanye pamoja na aliyowashirikisha walikuwa na wiki mbili zenye uzalishaji mkubwa, na Donda inasikika vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa inasikika Julai 22. Kila wimbo ulipitia maboresho, production mpya, verse mpya, mashairi yaliyoboreshwa zaidi, na Kanye alikuwa na muda wa kutengeneza nyimbo mpya kabisa zilizosikika kwa mara ya kwanza usiku huo. 2. Donda ni album iliyo kwenye matengenezo. Unakumbuka jinsi Kanye alivyokuwa akiendelea kufanya mabadiliko kwenye album yake The Life of Pablo hata baada ya kuwekwa kwenye platform za kusikilizia muziki. Amefanya hivyo pia kwa Donda kwa kucheza nyimbo ambazo bado ni demo na kisha kuziboresha njiani. Ni wazi kuwa hadi sasa maboresho hayo yanaendelea na huenda hata ikitoka Kanye hashindwi kuongeza vitu vipya. 3. Mzuka ulikuwa wa tofauti. Kanye alikuja na mzuka tofauti kabisa katika awamu ya pili ya usikilizwaji wa Donda. Katika ile show ya kwanza alijitenga na kutumia muda mwingi akiwa amesimama uwanjani na wakati mwingine kupiga magoti na vitu kama hivyo. Kwenye show ya pili Kanye alikuja kivingine na alikuwa amechangamka zaidi huku akiwaalika watu wajumuike kucheza naye uwanjani. 4. Uwasilishaji uliboreshwa. Watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kipi Kanye atakifanya kuwafurahisha watu kwenye session ya pili. Muziki katika awamu hii ulisikika kwa sauti bora zaidi kwenye streams. Ni wazi wale waliohudhuria ya kwanza wanaweza kuhisi waliibiwa pesa zao kwa kuwa awamu hii vyombo vilikuwa katika ubora wake. Moja katika matukio yaliyotia fora ni Kanye kuonekana akiwa na paa kwenda hewani kwa kamba alizokuwa amefungwa kwenye mwili wake na kumulikwa na mwanga mkali na hivyo kutengeneza effect fulani hivi kama ya mtu anayepaa kwenda mbinguni. 5. Kanye anawasikiliza vijana wa leo. Kwa mtu aliye katikati ya miaka 40 kama Kanye, ili kuyafurahisha masikio ya watoto wanaopagawa na muziki wa rappers wenye majina kama Lil Yachty, Lil Uzi, Lil Baby, Lil Durk na wengine, yampasa kufanya homework yake vizuri zaidi, kitu ambacho yeye amekiweza. Donda ina nyimbo zenye sound ya rap ya leo nchini Marekani na anaifanya bila kuteseka, rahisi kabisa kwake. Hii ni kwa sababu Kanye anawasikiliza vijana wa leo. Wasanii wa leo kama Baby Keem, Playboi Carti, Don Toliver, Lil Baby, Roddy Ricch, Vory pamoja na Casey wametoa mwongozo wa uelekeo wa album hii. Na hata midundo inayotumika kwenye album hii ni wazi wapishi ni vijana wa leo pia.
Kanye ana historia ya kuwatumia rappers wakiwa bado na majina madogo na kutumia sound zao kwenye albamu yake, mfano alivyofanya enzi za kina Kid Cudi, Travis Scott na wengine kabla hawajawa na majina makubwa. Mkakati huu unamsaidia sana Kanye, sababu kwenye Donda hasikiki kama rapper mwenye umri mkubwa anayepambana kubaki kwenye trends mpya za muziki wa Marekani. 6. Lil Yachty alienda kama modo kwenye listening session ya TLP hadi kushirikishwa kwenye album ya Donda. Lil Yachty ni moja ya wasanii waliosikika kushirikishwa kwenye usikilizwaji wa Donda wa awamu ya pili, akitokea kwenye ngoma zilizoongezwa kwenye kipindi cha wiki mbili cha Kanye alichokuwa akikitumia kurekodi ngoma mpya. Hata hivyo, mwaka 2016 Yachty ambaye hakuwa na jina kubwa sana enzi hizo alikuwa mmoja wa models wa Kanye kwenye fashion show ya Yeezy Season 3 ambayo ilienda sambamba na kusikilizwa kwa albamu yake The Life of Pablo. Aliachia mixtape yake Lil Boat mwezi mmoja baadaye iliyompa jina nchi nzima. Miaka mitano baadaye anakuja kusikika kwenye albamu ya jamaa yule yule aliyempa shavu enzi hana jina kubwa. 7. Kanye alionyesha machungu yake. Nyimbo mpya kwenye album ya Donda zimebeba uchungu alionao Kanye kwenye maisha yake binafsi. Kuna ngoma ambazo amezungumzia afya ya akili. Kwenye moja ya mashairi anasema, "Suicidal thought got you wondering what's up there." Kwenye wimbo mwingine unaosikika mwishoni anazungumzia talaka yake na Kim Kardashian pamoja na familia yao. $60 million home, never went home to it. Anazungumzia kuhusiana na kuwa na jumba la kifahari lakini hajawahi hata kwenda katika jumba hilo. 8. Familia yake ilikuwepo pia. Kwa Kanye na Kim Kardashian, familia ni ya kwanza. Kama ilivyokuwa Julai 22, Kim na wanaye walikuwepo pia uwanjani kumpa company Kanye West. Na zaidi, yeye na wanaye wote walikuwa wamevalia nguo nyeusi na Kim kuvaa mask usoni pia. Yani kiufupi walikuwa wamematch na baba, kuonesha kuwa moyo wake umeridhia kuwa sambamba na baby daddy wake huyo katika process hii ya album ya Donda. Licha ya kwamba wameachana, Kim ameshare picha hizi kwenye Instagram. 9. The Lox wamekuwa na wiki tamu sana. Fresh kutoka kwenye Verzuz na kundi la Dipset, Jadakiss, Sheek Louch pamoja na Styles P wa kundi la The Lox wamekuwa na wiki tamu sana. Walitokea kwa surprise kwenye show hiyo ya Kanye, japo walionekana pia kabla wakiwa kwenye chumba cha Kanye kwenye uwanja huo alipokuwa akirekodi nyimbo mpya za Donda. Kanye ameamua kupita na upepo huo wa kundi la The Lox kuuhamishia kwenye albamu yake, na kwa kufanya hivyo amelamba karata dume. 10. Kanye bado ana kismati balaa. Kila anachokifanya Kanye kinafanikiwa. Sio rahisi kwa msanii kufanya listening session mara mbili tena katika uwanja ule ule na bado watu wanajaa na mzuka unakuwa zaidi ya awali. Kanye si tu mtu mwenye ushawishi mkubwa, bali huyu jamaa ana bahati ya aina yake. 11 na mwisho, albamu hii bado haijatoka. Hiki ndicho kitu pekee kinachowaumiza vichwa mashabiki wake. Donda inatoka lini? Baada ya kuahirishwa kutoka wiki mbili zilizopita, albamu hiyo ilipangwa itoke August 5 baada ya listening session ya pili, lakini haikuwa hivyo. Baadaye kupitia iTunes ikaonekana kuwa watu wanaweza kupre-order na kwamba itakuwa tayari August 9. Kama hiyo haitoshi, iTunes wakabadilisha tena hadi August 15 kwamba itakuwa tayari. Vichwa vinawauma mashabiki wake. Jumamosi hii meneja wake Boo, ambaye ni mdogo wake na Akon, ameandika kwenye Insta story, "Never rush the process." Kwa kauli hiyo, mashabiki wake wanapaswa kujiandaa kisaikolojia. Huyo ndo Kanye.